YouTube hapo utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zote za michezo tunazokuwekea hapa katika channel yetu. Watu wengi sana wamekuwa wanauliza kuhusiana na ni wasajili wangapi, I mean, sorry, ni wachezaji wangapi ambao wamesajiliwa mpaka sasa kwenye klabu ya Simba. Wengine wanauliza Yanga. Mambo ni magumu. Zaidi ni tetesi bwana, lakini naomba nijibu hili swali kabla sijaendelea, ili huko mbeleni tuweze kuendelea na mambo mengine. Okay, waliothibitishwa rasmi hadi sasa walio mdomo unagoma kuongea jamani, lakini inabidi tu nifanye hivyo, sina namna. Usajili wa Simba Sports Club na Yanga hadi Julai 15 ambayo ni leo kwa mwaka huu 2026. Waliothibitishwa rasmi hadi sasa, klabu ya Simba ni Kaleto Makgalwa. Sijui nimetamka sahihi. Jina gumu sana hili. Kaleto huyu ndo amethibitishwa rasmi na klabu ya Simba. Nafasi anayoichezea ni winga na mshambuliaji wa pembeni. Anatoka Sekhukhune United. Simba ilifanikiwa kumpata baada ya ushindani na Yanga. Kwa hiyo Simba manake waliwazidi Yanga kete wakamchukua Kaleto. Taarifa nyingine ni kwamba Simba bado inaendelea na mipango ya kuongeza nguvu kwenye kikosi kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa hiyo kwa Simba aliyesajiliwa rasmi hadi sasa ni huyo mmoja Kaleto Makgalwa. Okay. Tukigeukia klabu ya Yanga kwa sasa hakuna mchezaji mpya ambaye amethibitishwa rasmi kusajiliwa hadi Julai 15 mwaka huu 2026. Wachezaji wanaotajwa kwenye tetesi manake ni zile habari ambazo hazijathibitishwa. Wanaotajwa kuna James Akamiko, huyu ni kiungo wa pale Azam FC. Mazungumzo yanatajwa kuendelea lakini hakuna uthibitisho wa mwisho. Kuna Lamin Jarjou, huyu ni winga wa pale Singida Black Stars, ametajwa kwenye tetesi za usajili. Kwa hiyo hali ya vita ya usajili, Simba aliyethibitishwa ni mmoja, mchezaji mmoja ambaye amethibitishwa kwamba amesajiliwa hapo. Yanga bado inatafuta usajili wa kwanza rasmi. Kwa hiyo ndio hivyo, nyingi zaidi ni tetesi. Okay, nikipita na ujumbe wake Peter anasema dirisha la usajili linafungwa lini jamani? Mumjibu Peter jamani, dirisha la usajili linafungwa lini? Anataka ajue. Anataka ajue manake mambo bwana, mambo ni moto. Mambo ni mazito, wachezaji wanauzwa gharama jamani. Wachezaji wanauzwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo anataka ajue ni lini mwisho. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza na uweze kujibu swali letu hapo YouTube linauliza kwamba ni nini kitakachoamua ubingwa msimu ujao. Beka ya Male anasema Simba ni nani aliyesaini? Wa Simba anaitwa nani bwana? Ana jina gumu, Kaleto. Okay, Peter anasemaje Peter? Peter anasema dirisha la usajili linafungwa lini? Dirisha kubwa la usajili Ehe. Dirisha la usajili linatarajiwa kufungwa Jumamosi ya Agasti 15 mwaka 2026 saa 5 na dakika 59 usiku.
Peter, umenipata cousin. Dirisha la usajili lilifunguliwa rasmi Jumatatu ya Julai 6 mwaka 2026 na linatarajia kufungwa Jumamosi ya Agasti 15 mwaka 2026 saa 5 na dakika 59 usiku. Okay, Kibaba Minya anasema dada, mimi nakukubali sana, tupe hayo madini ambayo unatushushia kweli, wewe super na kusikiliza hapa, nipo Kigoma. Asante sana kutoka pale Kigoma. Charles anasema hivi Miquissone inakuwaje Msimbazi? Ehe. Muda utaamua bwana. Tugeukie sasa katika kile kipengele cha takwimu za wiki, maanake takwimu ambazo tunaziangalia za wiki ni kuanzia Julai 9 hadi leo Julai 15 kwa mwaka huu 2026. Kwa Tanzania bwana, tunajua kinachoendelea ni usajili na mazoezi ambayo wanaendelea kuyafanya kwa ajili ya kujiandaa na nani ijayo na msimu ujao. Right, sasa tujikite zaidi katika kombe la dunia. Nkila anasema nilikuambia jana Hispania ni moto mwingine, na kweli Ufaransa walikuwa wanazurura tu. Nkila, ongera bwana. Mkeka wako uko vizuri. Okay, tukiangalia kombe la dunia kwa mwaka 2026, tukianza na wafungaji bora hadi sasa. Kuna Lionel Messi, huyu ni mchezaji kutoka pale Argentina. Yeye ana magoli 8. Kuna Kylian Mbappe kutoka Ufaransa ana magoli 8 vile vile. Erling Haaland kutoka Norway ana magoli 7, lakini yeye tayari ametolewa. Kuna Harry Kane kutoka England ana magoli 6. Jude Bellingham kutoka England naye ana magoli 6 na Ousmane Dembele kutoka Ufaransa ana magoli 5. Hii ni takwimu za wiki. Hawa ni wafungaji bora. Tukigeukia watoa asisti bora, kuna Michael Olise kutoka Ufaransa, yeye ana asisti 5. Kylian Mbappe kutoka Ufaransa ana asisti 3. Lionel Messi kutoka Argentina ana asisti 2. Harry Kane kutoka England ana asisti 1 na Jude Bellingham kutoka England ana asisti 1. Timu bora za wiki, kuna Spain imetoa Ufaransa bao 2-0 na kutinga fainali. Kuna timu ya Argentina nayo ni miongoni mwa timu bora za wiki, imetinga nusu fainali ikiwa na safu kali ya ushambuliaji. Timu iliyoshika nafasi ya tatu ni England ambayo imeendelea kuonyesha uimara hadi nusu fainali. Timu ya nne ni France. Licha ya kutolewa ilikuwa na mashindano mazuri hadi hatua ya nne, hadi hatua bora ya nne. Hizi ni timu ambazo ni bora kwa wiki hii hapa, wiki ya kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 15 Julai. Tukiangalia mechi bora za wiki, mechi ambazo zilikuwa ni nzuri za viwango ambazo zilivutia watazamaji wengi au mashabiki wengi wa soka duniani, ni pamoja na Argentina pamoja na Switzerland, ambapo Argentina waliwafunga Switzerland bao 3-1. Spain na Belgium, ambapo Spain walifunga magoli 2-1 dhidi ya Belgium. England na Norway, England waliibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Norway. Na Spain na Ufaransa, Spain waliibuka na bao 2-0 kwenye nusu fainali. Hii ni mechi bora za wiki. Hiyo ni takwimu za wiki hizo bwana. Lakini tukigeukia Tanzania ni kwamba kwa wiki hii hakukuwa na mechi rasmi za Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani klabu bado zipo kwenye maandalizi ya msimu mpya na usajili.
Na mjadala mkubwa ambao unaendelea sasa umejikita katika usajili wa Simba, Yanga, Azam FC, Singida Black Stars na timu nyingine pamoja na maandalizi ya mashindano ya Kagame Cup. Wachezaji waliojadiliwa zaidi kwa Tanzania kuna Faisal Salum, huyu anaichezea Azam FC, kuna Maxi Nzengeli kutoka klabu ya Yanga, kuna Prince Dube kutoka Yanga, kuna Jean Ahoua kutoka Simba na Clement Mzize naye anaichezea Yanga. Hao ni wachezaji ambao wanajadiliwa zaidi, waliojadiliwa zaidi katika hii wiki hapa. Tukiangalia pale Ulaya, dili kubwa za wiki ni vilabu vya England, Spain, Germany na Italy vimeendelea kukamilisha usajili mkubwa kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027. Barcelona, Arsenal, Bayern Munich na AC Milan zenyewe zimeendelea kuhusishwa na nyota mbalimbali sokoni. Jamani, wenye timu ambao wachezaji wanahitajiwa na timu nyingine, kwa kweli wanatamba. Ehe. Okay, tukigeukia katika tuzo za wiki, mchezaji bora wa wiki kwa kombe la dunia tumejikita zaidi huko kwa sababu kwa Tanzania hakuna mechi zinazoendelea, ni usajili. Usajili jamani, we mambo ni magumu. Shadrack anasema Yanga imemsajili nani na nani mpaka muda huu? Kwa hakuna uthibitisho zaidi kwa Yanga ni tetesi, ni tetesi. Pesa, pesa, pesa. Ila lakini mi nimependa msimu huu mambo yanavyokuwa magumu. Mambo yanavyokuwa magumu jamani, tujiwekeze. Si mnasemaga jamani tujiwekeze, unaona? Unaona vile unaambiwa oh, hutakiwi kuwa na chanzo kimoja cha mapato, unatakiwa hivi na hivi. Huo ushauri sasa tuuweke katika soka kwamba tunatakiwa na sisi tujiwekeze, tuwe na wachezaji wetu wa ndani, kwamba wale wale wa ndani. Unajua saa nyingine bwana, katika maisha yani usisubiri uwe na kikubwa, kile kile ulicho nacho anza nacho hicho hicho. Sasa kama unataka wachezaji wakubwa, wachezaji wenye majina, wanataka pesa nyingi, unatoa pesa nyingi alafu pengine matokeo anayokuja kuyaleta katika timu yanakuwa bado hayaridhishi, unakuwa umelose. Japo ndio maisha yalivyo. Wanasema katika kutafuta kuna kupoteza na katika kupoteza kuna kupata. Yaani katika kutafuta unaweza ukapoteza zaidi, lakini kila ambacho unakipata, hata kama unakipata kwa asilimia ndogo mara kwa mara, lakini ni kwa muda mrefu, na unaweza ukatafuta ukapata bila kupoteza. Kwa hiyo that is life. Okay, Charles Busongo anasema penda mimi wewe Salome sana. Asante sana Busongo, na kupenda zaidi. Onesmus anasema socks from Sultan Hamudi Kenya, na kuona Tanzania mkam tumalize bifu kati yenu na Kenya. Okay, asante sana kutoka pale KE. Saidi anasema hivi Fei kaenda Simba kweli? Ni tetesi tu Saidi bwana. Simba ambaye amesajiliwa ni mmoja tu, Kaleto. Kaleto ambaye ametoka Sekhukhune. Wachezaji, yani naona wachezaji wengi sasa hivi ni kutoka Afrika Kusini na Kongo. Hawa yani Tanzania wanawataka wa Afrika Kusini, alafu huko Ulaya wanawataka wa Kongo. Mlikuwa mnasema Wakongo kazi yao ni kucheza mziki, kukata viuno. Sasa hivi wanajua boli na wanatamba. Okay, Chazi anasema ulisema unataka jezi ya Simba. Je, utumiwe maokoto ununue au ununuliwe Salome? King kacheka. Vyote ni sawa. Vyote ni sawa. King nichagulie, nitumiwe maokoto au ninunuliwe? Nipate kitu kipya, uzi mpya. Nitatamba jamani, siku kukiwa na mechi na mimi nakalia hapa nimevalia jezi. Aha.
Okay, Chazi anasema maokoto. Sawa Chazi, hakuna shida, fanya jambo hapo chap kwa haraka. Uzi ukija bwana nakuwa mstari wa mbele kabisa. Tuzo za wiki. Tuzo za wiki, mchezaji bora wa wiki kulingana na hizi takwimu ambazo ninakusogezea ni Lionel Messi. Huyu anaonekana kuwa mchezaji bora wa wiki. Mtoa asisti bora ni Michael Olise. Timu bora inaonekana ni Spain hadi sasa. Mechi bora ni mechi kati ya Spain na Ufaransa, ambapo Spain walifunga bao 2-0 dhidi ya Ufaransa. Na bao bora la wiki ni bao la pili la Spain dhidi ya Ufaransa lililohitimisha ushindi wa kutinga fainali. Wale wafuatiliaji wa mpira mniambie basi, mnakubaliana na hilo bao bora la Spain, bao la pili? Okay, Maulid anasema jamani madam, hujaisoma SMS yangu umeiacha au husomi SMS ndefu? Iko wapi jamani Maulid jamani? Maulid si, mi SMS zote nimezisoma. Labda urudie tena kuiandika, rudia tena kuiandika SMS yako. Pengine imepita kushoto. Sijaiona vizuri. Fanya kuirudia Maulidi niisome. Okay, dakika ni 46 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hapo ni katika kile kipengele cha takwimu za wiki. Kipengele cha takwimu za wiki ndio tumekikamilisha kwa namna hiyo hapo.